Konki, umefuata nini hapa?
Pole sana shemeji yangu kwa matatizo yanayokukuta.
Asante. Na mbona nguo yako nimevaa mimi na wewe hujavaa nguo?
Shemeji, mi ni mdogo kwako, lakini mi ni mwanaume. Uking'etwa na umbu utaumwa malaria. Nimekufunika ili malaria na baridi visikupate.
Ungejali kwanza afya yako, kwa maana mi hapa nilipo nimevaa nguo.
Shemeji, mwili wako ni mlaini tofauti na wangu mimi. Wangu mimi ni mgumu mgumu, hata mbu akining'ata sipati maradhi yoyote.
Hii sehemu sio salama kwako.
Usijali kuhusu afya yangu, nitaijali hata kesho. Kesho nitaenda kuongea na Kapipi akurudishe nyumbani. Haya maisha sio mazuri.
Shemeji, nakushukuru kwa moyo wako wa upendo, lakini usiongee naye chochote, kwa maana ana haki ya kunifukuza pale nyumbani kwake.
Shemeji, siwezi kukuacha hapa ulale peke yako, kuna mambo mengi mabaya yatakukuta. Naomba tulale.
Wewe rudi nyumbani, usije ukaharibu uchumba wako.
Ukitaka niende nyumbani, twende wote.
Shem, nielewe, pale nishafukuzwa, siwezi kurudi.
Mimi niko tayari kulala hapa. Tulale shemeji.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Sasa hapa sijui kusoma. Hii karatasi ni ya nani? Asia, umeenda wapi? Nilikwambia kesho asubuhi nitakupeleka kwa Kapipi. Sasa umetangulia au? Na hii nguo uliokuwa umevaa mbona umeiacha hapa?
Ni muda mwingi nimekupatia ili uweke sawa malezi ya wewe na Brand, lakini husikii, huoni thamani ya malezi bora ya familia. Unataka nifanyeje sasa kama huoni umuhimu wa kumlea Brand katika upendo? Nisikilize, nimechoka kusikia drama za manyanyaso, drama za haki ambazo hazieleweki unazompatia huyu mtoto huyu. Yaani mpaka inafika hatua huyu mtoto analia jikoni, si kusema kwamba ameshindwa kula chakula, ameshindwa kulia hapa sebuleni. Una sebule kubwa, lakini mtoto anaona kuliko alia hapa sebuleni aende kwenye majumba mabovu, nyumba nzuri, maisha mazuri, lakini haoni hata umuhimu wa kuishi hapa, kula hapa, kulala hapa. Kwa sababu ya nini? Ya notification ulionayo katika kichwa chako. Sasa nikuombe, kabla huyu mtoto hujampa sumu, unikabidhi akakae nyumbani kwangu. Full stop.
Kwa hiyo nia yako umekuja uondoke na Blandi. Ndio maana umeleta visababu vyako vingi. Blandi sijui anateswa, sijui anafanyaje. Afu wewe kaka nishakuona wewe sio mtu mzuri. Hata kama wewe ni kaka yake, hebu fikiria, utaishi na mtoto wewe usimgombeze, usimwelekeze. Nimekuelewa, fanya uondoke, maana na kazi nyingi za kufanya humu ndani. Naona kama wananipotezea muda.
Kama nikiondoka, nachokitaka Blandi aishi na amani na upendo na furaha. Haiwezekani, haiwezekani, huwezi unikabidhi huyu mtoto. Hujamzaa wewe, nenda leba kazae kama unataka kuzaa.
Umechelewa kuondoka. Mimi ni mtu mzima, sifundishi kuishi.
Ukimaliza kuchungulia, kuna maswali yangu unapaswa kuyajibu.
Mke wangu, shikamoo.
Haujaulizwa alafu unajibu. Shikamoo ya nini? Nawe tangia lini unaniamkia mimi?
Mimi sioni ajabu ya kusalimia, ni leo tu. Naomba upokee salamu yangu.
Sasa hivi imefika hatua unalala nje na nyumbani, si ndio?
Mke wangu, si unajua wanaume ni kutafuta.
Unatafuta? Utafutaji gani wa usiku? Watu wote wa duniani wanafanya kazi mchana, usiku wanalala. Wewe umekuwa nani usilale usiku?
Dola, sio hivyo. Mimi sijalala kwa wanawake. Nilienda kule Bakhresa kuokotea machupa. Kwa bahati mbaya nauli imeniishia, nikatembea na miguu, ndio maana nimechelewa kufika nyumbani.
Nisikilize, huo umetoka mbali, umetembea na miguu, mi nahitaji kujua umelala wapi, na kama huna majibu rudi ulikotoka.
Azizi, sina majibu mengine tofauti na hayo. Mimi niko ndani.
Umemaliza majibu yangu?
Dola, mimi nakwambia sina majibu tofauti na hayo. Mimi niko ndani.
Halafu hiyo nguo ya nani?
Nimesahau. Nimekutana na Sia, kaniambia nikuletee zawadi.
Ah, majibu sasa nishayapata. Kumbe wewe na Asia mna lenu jambo, mnalala pamoja, mnashinda pamoja, mnakaa pamoja. Kwa hiyo usiku wa leo umelala na Asia, si ndio manake?
Sio hivyo Dola.
Sio hivyo nini, wakati nguo ni Asia na amekupatia?
Dola, hebu nielewe.
Nimetoka Bakhresa. Ah, mke wangu, nishachoka. Cheki miguu imevimba.
Ni kweli una haki ya kuchoka, maana sio kwa ule mwili wa Asia. Kwa hiyo sasa hivi unampenda Asia, uko lazi kulala na Asia kuliko mimi. Asante, nilikuwa natafuta majibu, majibu nishayapata.
Nielewe, mimi sijalala na Asia.
Ukitaka kurudi kwa Asia, wewe rudi. Ukitaka kuingia ndani, ingia. Lakini kuanzia sasa hivi jambo la kuniita mimi bebi liishie hapa hapa.
Hiyo ni hatua mbaya, usinifanyie hivyo. Asia, umeniponza. Njoo ongea ukweli. Sasa hapa doka ikataa, naenda kupiga bei. Bei gani? 20,000? Haitonunua. Nitaiuza tu.
Hivi kaka, kwa kitendo cha kumfukuza Asia humu ndani, unaona uko sahihi? Naongea na wewe, uko sahihi?
Najaribu kucheza game ili niweze kuona mtu akicheza game anashiba, njaa inaisha.
Wewe unajali kula, haujui huko mtoto wa watu anakula wapi, analala wapi. Unachokumbuka dola, nenda jikoni ukapike. Basi kaa chini ufikirie maisha ya mtoto wa watu huko nje.
Asia na baba yake na mama yake hawajamuonea thamani, mimi nije kumuonea thamani eh? Anakuja mjini hana kazi maalum, halafu eti Kapipi nishindwe kufanya mambo yangu kwa sababu ya Asia. Huruma sio malezi. Nahitaji kujua tutakula Asia atakapopatikana au hatutakula kabisa mpaka apatikane Asia.
Usipomrudisha Asia humu ndani, mimi sitoingia jikoni.
Na mimi nikusaidie kitu. Hapa jikoni nitaweka kufuli, nitatoa ufunguo mpaka Asia atakapokuwa amepatikana. Lakini Asia hajapatikana, sitakaa nifungue kamwe.
Ah, kaka, usifanye hivyo. Mambo ya kufuli tena yameingiliaje? Sisi tunaongea habari ya chakula. Kwani jiko ukiliacha vile vile wazi haliwezi kuishi? Au na jiko na lenyewe linahama? Yaani kakaangu bado na jeuri ile ile. Mimi sifungi, mimi namtaka Asia hapa ndani. Alivyokuwepo Asia, mimi nikopo na fulani na amani. Asa ona kaondoka, mimi nimebaki na huzuni. Sawa, nitapika, lakini nisaidie kumtafuta Asia na umrudishe.
Ufunguo ni chuma, lakini ukiutikisa hivi una mlio wa muziki na ngoma. Epuka kunijaribu kaka yako.
Aya kaka, nisamee kama nitakuwa nimekuuzi.
Jikoni utaingia. Utakula saa ngapi?
Kaka, mi kwa leo sijisikii kuingia kabisa jikoni. Kama unataka kula wewe nenda kwa mantilie ukale. Pesa ulioniachia ile pale mezani bado inakusubiria. Yaani kakangu sasa hivi haumtishi kwa chochote. Ukimwambia hivi, yeye anapita kona hii. Nimejaribu kumtisha kutokuingia jikoni lakini bado king'ang'anizi.
Karibu. Karibu pita.
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu mama.
Asante.
Nikusaidie nini? Maana ninavyokuona wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji chetu. Ulivyo na watoto hapa kwetu tofauti. Wewe ni mtoto wa nani kwenye hichi kijiji? Au kuna shida mwanangu?
Hamna shida yoyote.
Maana ukimuona mgeni kwenye hichi kijiji ametumwa aidha na serikali, kuna kosa tumefanya, maana hatukawi kukamatwa kwa ajili ya majani yaliyotuzunguka kwenye manyumba yetu, mapori. Haya, niambie kama huna shida yoyote, wewe sio wa serikalini, ni nini tatizo mama, nikusaidie?
Nimekuja kukusalimia lakini kuna shida imenileta.
Wewe unanijua mimi? Umenijuaje? Kivipi kwanza?
Mimi nakujua.
Unanijua kivipi mama? Maana mimi sikujui. Alafu sijawahi kukuona kwenye hichi kijiji chetu. Ndio maana nashangaa. Aya, karibu, sema shida yako.
Bila shaka una mtoto anaitwa Kapipi, anakaa Dar es Salaam, nadhani unamfahamu.
Amefanya nini? Eh?
Kapipi
Ndiyo, Kapipi ni mwanangu.
ana mke wake anaitwa Sumaia, na huyo Sumaia ana mimba. Kapipi anataka atoe mimba mke wake.
Eh? Wewe unachoongea ni cha ukweli?
Ni za kweli.
Unasema Kapipi na Sumaia amefanya nini?
Kapipi anataka atoe mimba mke wake.
Eh? Ameitoa? Kapipi huyu huyu mwanangu niliyemzaa mwenyewe anataka kumtoa mjukuu wangu na nimempata kwa shida. We mama, hizo habari wewe umezipata wapi?
Ni za kweli, kwa maana mimi nilikuwa nakaa na Kapipi nyumbani. Nilivyogundua kuwa Kapipi anataka kutoa mimba mke wake, mimi nilikataa kwa sababu hiyo ni kosa la jinai.
We mama wewe.
Mama, nashukuru sana kujua thamani ya mjukuu wako. Kama unampenda mjukuu wako, fanya haraka sana uende Dar es Salaam ukaokoe uhai wa mjukuu wako kabla mimba haijatolewa. Sijui kimebadilika nini mpaka sasa hivi kaishiwa damu, miguu imevimba, ajielewi, yani amebaki tu amelala. Na hali yake ni mbaya sana. Kwa mama, tumuombe tu Mungu awe sawa.
Kwa nini usije kuniambia mapema mwanangu? Ni kilio ambacho nilikuwa nakilia kwa muda mrefu. Mimi sina mjukuu kwa Kapipi jamani. Kwa nini huyu mtoto anafanya namna hii? Mwenyezi Mungu, mweke mtoto watu awe salama. Nitasema nini kwa wazazi wake mimi?
Mama,
Ina lillahi na ina rajiun. Mimi nafanyaje? Mimi Kapipi namfanya nini Kapipi? Kapipi ananitafuta nini mimi? Yaani mama anataka kutoa kabisa mimba. Nimehangaika kwa waganga na waganguzi, nimehangaika kwa madaktari na madaktari, sijui mpaka sasa hivi mke wa Kapipi mimba ile kabebea wapi. Leo anataka kufanya ushenzi wa namna hiyo kweli Kapipi? Hivi ni mwanangu niliyemzaa mwenyewe au nimepewa na mtu?
Sawa mama, mimi naondoka, lakini usilie, mimi ni raia mwema tu.
Haya mama, asante kwa taarifa mwanangu. Asante mama. Baba yako anaitwa nani?
Anaitwa Juma Saidi.
Juma Saidi. Wewe uliondoka hapa muda mrefu?
Sina muda mrefu sana, kama mwezi mmoja.
Haya mwanangu, asante kwa taarifa mama. Hivi Kapipi anataka nini kwenye haya maisha? Mtoto wangu ni mzima kweli huyu? Haya mama, bye eh. Kapipi mimi nimfanye nini jamani? Kapipi niongeeje asikie? Labda babake angekuwa hai angemsikia. Mbona anakuwa hivyo Kapipi jamani? Mimi nimfanye nini Kapipi jamani? Mbona Kapipi ananizalilisha mimi jamani? Wewe ukamtoe mtoto watu mimba. Je, akifa miaka 30 utaiweza kweli wewe mwanangu? Nirudishe tu miogo, haina haja ya kupika tena saa hizi.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Dola, kipindi Mwenyezi Mungu anakuumba, sijui alichukua udongo wapi? Kanisani, msikitini, Kariakoo au posta. Umeniambia nisikuite bebi, lakini nimeshindwa kabisa kujizuia. Naomba nisamehe, mapenzi yetu yaendelee.
KAPIPI OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.